Jina naitwa Stefano Ezekiel Mgaya, ni mkazi wa kijiji cha Rugenge. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa Mbunge Sigrada Mligo kwa ziara aliyoifanya, kapita hapa kaona wamemwaga kifusi, alivyotoa maagizo wakaja kusambaza, lakini bado kifusi walichokiweka sio sahihi.
Mbunge nani?
Wangetuwekea kifusi kile kilichochanganyikana na kokoto. Sasa kifusi walichokiweka hapa ni tope. Hii barabara inaunganisha magari ya kutoka Ludewa yanapita hapa, ni shortcut kwenda Ikonda, kwenda hospitali ya rufaa pale Mgodechi. Sasa kwa hali hii mgonjwa atakuja kufia kwenye eneo hili. Wakati huo watu wa TARURA wapo. Ujumbe uwafikie hawa viongozi waweze kufanya marekebisho hapa, ili mgonjwa akitoka huko Matola, wapi vijiji vya huko, aweze kupita hapa kwa haraka na kuwahi matibabu. Marekebisho ya hapa tunavyoona hapa, ili pasiwe pana msukosuko, wangetanguliza kwanza mawe. Wakishaweka mawe hapa, watuletee kile kifusi chenye kokoto, hapo kidogo panaweza pakawa imara. Huko nyuma bado barabara ilikuwa haipitiki kabisa. Lakini tunamshukuru Mbunge Sigrada Mligo alivyokuwa amefanya ziara zake za kwenda huko, kidogo akafanya marekebisho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa alipofika, lakini aongeze jitihada zake kuzungumza huko mbele, maana akizungumza yeye huko mbele, basi na hapa linatekelezeka. Amina.
Asante. Kwa majina naitwa Violeta Method Ngailo, natokea kitongoji cha Makupa, kijiji cha Kiaula. Tumekuja hapa kwa lengo moja ambalo ni hili kuhusu hii barabara. Kwanza tunamshukuru Mbunge Sigrada Mligo kwa hatua aliyofikia hapa, wakiongozana na hawa wa TARURA kuturekebishia hii barabara. Japo wametuwekea kifusi ambacho sio sahihi. Changamoto tulionayo hapa, tunachoomba kifusi walichomwaga ambacho sio sahihi, tunaomba waturekebishie kifusi, waweke kingine na barabara ishindiliwe vizuri ili iweze kupitisha gari na mazao ya watu, sababu hii barabara imeunganisha vijiji vingi, huko zinapita hapa moja kwa moja mpaka mjini na mazao mengi yanapitia hapa hapa. Ombi letu tulionalo ni hilo, hatuna mengine. Changamoto iliyokuwepo hapa, barabara ilikuwa haipitiki kabisa, ila kwa sasa ndio wamechimba, wamemwaga kifusi na kifusi wameleta ambacho sio sahihi. Sisi tunachoomba hapa watuwekee, watangulize mawe alafu watuletee kifusi chenye kokoto ili barabara iwe inapitika vizuri.
Dewe Evaristo Msigwa ni mkazi wa kitongoji hiki cha Madobole. Tunashukuru Mheshimiwa mbunge alipita Jumapili, aliona changamoto ya kifusi kimerundikwa tu hakijasambazwa. Baada ya hapo ndani ya siku 3 kikasambazwa, TARURA wakasambaza kile kifusi kikakaa vizuri, ila bado kuna changamoto nyingine tena imeendelea kujitokeza. Barabara tena haipitiki, kuna tope tu limejaa pale tope. Kwa hiyo tunaomba waje tena turekebishie tena. Kwa namna nyingine ya kurekebisha, weke kifusi kigumu, sio tope kama hili. Mara ya kwanza ilikuwa ni kifusi kimerundikwa tu hakijasambazwa. Baada hapo ndo amekuja amesambaza, lakini bado imetokea changamoto nyingine. Upande wa uchumi, hii barabara ndo kama kitovu. Wananchi wa kitongoji cha hiki cha Mtila ndo barabara kuu ya kupitisha mazao yao kwenda mjini. Tunapita kiubishi ubishi hivi hivi. Kujikongoja hapo hapo, tunapita hapa hapa hivi kwa changamoto hivi hivi tunapita hadi mjini. Tuwekee kifusi kizuri, sio hii aina ya kifusi hiki walichotuwekea.